Na leo mfahamu Captain Shema, rubani mtoto mwenye miaka 7 anayerusha ndege. Alianza kuonesha mapenzi na urubani tangu akiwa na umri wa miaka 3 tu. Helikopta iliyobomoa paa la nyumba ya bibi yake ndiyo iliyoamsha kitu ndani yake, na huku ndoto zake ni kuja kuwa rubani mahiri na kusafiri hadi sayari ya Mars. Unapomzungumzia mtoto mwenye umri wa miaka 7 kibongobongo, unamzungumzia mtoto ambaye yuko darasa la kwanza, au kama aliwahi sana shule basi yupo darasa la pili. Hili ni kundi la watoto ambao michezo imetawala na bado hawajafikia umri wa kujitambua, na kuwakuta wakikimbizana, wakiruka sarakasi, wakiendesha matairi au maringi mitaani mpaka wanang'oa kucha za miguuni. Mwanawe, hili ni jambo la kawaida kabisa. Ama hakika hakuna jambo lolote kubwa na la maana unaloweza kulitegemea kwa watoto wa umri huu, na hata mazungumzo yao huwa ni yale yale ya kitoto, asilimia kubwa yakiwa yanatawaliwa na michezo ya kitoto. Lakini hebu vuta picha, unakutana na mtoto mwenye umri wa miaka 7. Picha linaanza, ndoto zake ni kuja kufika kwenye sayari ya Mars, na mtu anayeweza kumtazama kama role model wake ni Elon Musk. Lakini kubwa kuliko, ana uwezo wa kurusha ndege. Sizungumzii ndege njiwa au tetere bwana we, la hasha. Ndege kama Cessna 172 Bombardier au hata pengine midege mikubwa kabisa ile kama Airbus A380. Ama hakika hili ni jambo lisilowezekana, si ndio? Basi kwa taarifa yako, jambo hilo limewezekana kwa Graham Shema au maarufu kama Captain Shema kutoka nchini Uganda. Bwana mdogo huyu ana umri wa miaka 7 tu, lakini ni fahari ya Uganda kwa sababu anapendwa na vyombo vya habari na pia anachukuliwa kama tunu ya taifa la Waganda. Katika umri huo tayari ameshafanyiwa mahojiano na vyombo vikubwa vya habari duniani kama vile Reuters, Deutsche Welle, BBC na vingine vingi. Bwana we, dunia nzima inastaajabu kutokana na uwezo wa kipekee alionao. Yaani kiufupi amevunja rekodi ya kuwa rubani mdogo zaidi katika historia kufuatia kufanikiwa kwa safari yake ya kwanza ya ndege. Hapo awali Graham alirusha ndege tatu za injini moja za viti vinne, zile zinazojulikana kama 172 Cessna, wakati bado akiwa ni rubani wa mafunzo. Na baadaye ndipo akaweza kurusha ndege kadhaa, jambo lililosababisha watu wengi kumtambua na kisha kujulikana kote ulimwenguni. Graham mwenye vipaji vingi na shauku kubwa ya kuwa rubani wa ndege kwa muda mrefu, anatarajia kuwa mwanaanga na kusafiri kwenda sayari ya Mars katika siku zile zijazo. Na pengine bwana we una shauku kubwa ya kutaka kumjua Graham ni nani na ilikuwaje akawa na uwezo mkubwa kiasi hiki. Ama hakika hakuna taarifa nyingi kumhusu mtoto huyu, lakini miongoni mwa mambo yanayofahamika ni kwamba mama yake Shamim Mwanaisha ni wakala wa usafiri wa anga anayefanya shughuli zake jijini Kampala, na ndiye anayetajwa kuwa siri kubwa nyuma ya mafanikio ya Graham. Shamim anaeleza kwamba mara ya kwanza ndoto za mwanaye kutaka kuwa rubani ziliibuka akiwa na umri wa miaka 3 tu. Na hiyo ilikuwa ni baada ya helikopta ya polisi kuruka mita chache kutoka juu ya paa la nyumba ya bibi yake akiwa anacheza nje na wenzake. Anadai ya kwamba kitendo hicho kikasababisha paa hilo kubomoka na hapo ndipo udadisi wa Graham ulipoanza. Eti mpaka leo hii kukamfanya kuwa rubani mdogo kabisa. Mama yake anaeleza ya kwamba mnamo mwaka 2019 mama huyo alifanya mawasiliano na chuo kikuu cha urubani nchini Uganda na kujaribu kumwombea mwanaye nafasi ya kwenda kujifunza kwa sababu alishaonesha kuwa na uwezo mkubwa ndani yake. Basi ndipo mtoto huyo alipopokelewa chuoni na kuanza kufundishwa mambo mbalimbali kuhusu urubani. Na hivyo akaanza kufundishwa kuhusu misamiati mbalimbali inayotumika katika urubani. Akawa pia anafundishwa kuhusu sehemu mbalimbali za ndege na jinsi zinavyofanya kazi, ambapo uwezo wake wa kuelewa mambo kwa haraka ulimshangaza kila mmoja katika chuo kile. Mama yake anaendelea kueleza kwamba baada ya miezi 5 mwanaye huyo alikuwa tayari amekuiva kisawasawa tena kwenye mambo na nadharia kuhusu urubani, na ni hapo ndipo alipoamua kumlipia ada ili aanze mafunzo kwa vitendo.
Mara ya kwanza kupaa angani nikiwa ndani ya ndege, nilijihisi kama ninapeperuka kama ndege wa angani.
Anasema mtoto huyo akielezea safari yake ya kwanza angani akiwa kama rubani mwanafunzi.
Aliruka na ndege mara tatu akiwa kama rubani msaidizi, yani co-pilot, katika ndege ndogo ya Cessna 172, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2020 kuanzia Januari hadi Machi, lakini kwa bahati mbaya kuibuka kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ama corona ukasababisha masomo yasimame. Kwa takribani kipindi chote ambacho alikuwa haendi chuoni kwa sababu ya corona, Graham aliendelea kujifunza masomo ya nadharia mbalimbali kuhusu urubani chini ya usimamizi wa walimu wake na mama yake mzazi, akitumia video mbalimbali zilizokuwa na mafunzo kuhusu urubani.
Nataka kuwa rubani mahiri na mtaalamu wa elimu ya anga. Navutiwa sana na Elon Musk na nataka siku moja nisafiri naye kwenda sayari ya Mars.
Anasema Graham ambaye anasubiri maambukizi ya corona yapungue nchini kwao ili tu aweze kurudi darasani kwa mara nyingine kuhakikisha anazifukuzia ndoto zake. Na huyo ndiyo Graham Shema, rubani mdogo zaidi kuwahi kutokea aliyeweza kurusha ndege akiwa na umri wa miaka 7 tu. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim. Imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa ushauri na maoni. Hii ni Global TV.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.
Hakuna wasiwasi tena. Ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii at Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.